Leo sijaja kwa ajili yenu. Nimekuja kwa ajili ya Pasta Masembe. Pasta Masembe, naomba acha uovu ambao unaoendelea kuufanya. Na kama ukiendelea kufanya uovu huo, nitakudhalilisha mbele ya waumini wako.
Umeona sasa? Unaniamini sasa Pastor Masembe? Huyu mtoto ni hatari. Atatuaibisha. Atatuletea changamoto ambayo hatujawahi kukutana nayo hata siku moja. Mke wangu, wewe unaonaje?
Hey! Sitaki kusikia chochote kwenu. Maana nyinyi ndio chanzo ya haya yote yanayoendelea. Kama mngekubali kunisikiliza na kutii kile ambacho mimi nataka, haya yote yasingetokea. Lakini nyinyi mmekuwa chanzo cha matatizo yote haya. Alafu leo bado unataka kusimama mimi nitoe msaada kwenu. Can you imagine kwamba mimi nikizalilishwa nitakuwa na waongoza waumini ambao wananiamini? Hebu jaribu kufikiria, Mr. Mtogole. Anyway, sifikiri kufanya chochote na nyinyi.
Kwa nini Pastor?
Nilisema kama mtatii matakwa yangu na kama nilikubali kutii kile nyinyi mlichokuwa mnakitaka, nilisema kuna siku moja mtakuja kutii kile mimi ninachokitaka. Anyway.
Na maumivu yanaumiza moyoni, na tumaini, na mimi nitashinda. Natumaini.
Shikamoo shangazi.
Hivi wewe kijana, iko kichwa chako kina nini? Kina matope? Ni kina mavi au kina upupu? Naomba unisikilize kwa makini. Umeamua kumtafuta huyo malaika, huyo chawa wako wa pembeni. Unadhani labda yule malaika anaweza katufanya nini sisi, ambaye wewe mwenyewe unajidanganya unamuita malaika wakati ni kipepeo tu kwetu? Alafu kitu ambacho hujui, sisi tunayo nguvu ya kufanya kila kitu ambacho tunahitaji kwenye huu ulimwengu. Na kitu kingine ambacho wewe ukijui, walishakuja watu na watu wenye uwezo waliojifanya wana uwezo kuliko sisi, lakini tuliwaweka chini.
Naelewa shangazi. Nimeamua kukaa kimya kwa kuepusha mambo mengi sana. Ni kulingana na heshima ambayo nawaheshimu kama wakwe zangu. Ila naelewa kila kitu.
Umeniletea taarifa gani?
Kazi yako nimefanya kama ulivyonituma. Muda si mrefu atafika.
Safi sana. Ina maana umefanya kama nilivyokuagiza.
Mapema sana.
Unanifurahisha sana. Kiukweli najiona niko na kijana mchapakazi. Najiona niko na kijana ambaye anajua wajibu wake wa kazi. Kitu ambacho pekee nataka nikwambie, kwa haya uliyoyafanya unastahili kupandishwa nyota. Nafikiri utakuwa umefurahi sana juu ya hilo.
Kiukweli mimi najivunia kuwa na mtu sahihi kama wewe.
Nataka nikupandishe nyota, lakini kwa sharti moja. Sharti hili si lingine bali ni kumtoa kafara mkeo.
Nafahamu ni mtumishi wangu kanisani na mara kadhaa nafanya naye kazi pamoja, lakini ili uongeze nyota na uwe sehemu ambayo mimi nakutazama, lazima umtoe kafara mkeo.
Nyuma yangu kuna Mungu anaweza kunishindia vita vyangu vyote katika hii dunia. Kama Mungu amepanga mimi nife kwa ajili ya kumpambania mke wangu, nipo tayari kufa. Lakini kama Mungu ameamua nipambanie uhai wa mke wangu, basi naamini Mungu huyu huyu ataurudisha uhai wa mke wangu na sitahuzunika na kitu chochote, bali maadui zangu ndo wataaibika.
Unafikiri unaweza ukaniongelea mafumbo mimi kama unavyoongea hapa? Sikiliza nikuambie kitu Baraka. Kama limekushinda hili, lile hautoliweza. Ni bure utaimaliza miguu yako kwa kuitembeza. Na kamwe msiba wa kaskazini usiupeleke kusini. Na kuanzia sasa sisi tutaachana na yule na tutadili na wewe mpaka tuone wewe unakufa. Pumbavu mkubwa wewe.
Natumaini na mimi utanishindia Mungu we Baba. Natumaini na mimi utanishindia Mungu we Baba.
Mtumishi, yule ni mke wangu. Japo tunapishana, tunagombana, lakini nampenda. Hili swala ni gumu. Unadhani mimi kiukweli nimemzoea. Ndio itokee tu hayupo, maisha gani nitaishi mtumishi?
Mafanikio siku zote yanataka roho ngumu. Inamaanisha hautaki kufanya miujiza mikubwa kama mimi ninayoyafanya, Mr. Masembe, si ndio? Okay, anyway, chaguo ni lako, kunyoa ama kusuka, kwa sababu chochote kile unachokipigania cha mafanikio kinaanza na wewe. Kama usipofanya maamuzi wewe, basi watu watafanya maamuzi juu yako.
Okay. Nitafanya ndio.
Nafurahi kusikia maneno hayo kwako, na nikuahidi ukifanikisha hili utafurahi. Muda huu natoka, kuna sehemu naenda kutoa huduma, lakini huyo mtu ambaye umesema umefanya kitu atakuja, naamini atapiga simu mwenyewe, au kama akija basi tutamsaidia. Nafikiri ni jambo dogo kwangu.
Natumaini na mimi utanishindia Mungu we Baba. Natumaini na mimi utanishindia Mungu we Baba.
Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea. Eti mimi kipepeo. Tushindane nguvu kidogo.
Hivi wewe mtoto mdogo unaweza ukashindana na ngoma ya wakubwa? Na kwa kifupi tu nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa sishindani na vitoto vidogo kama wewe. Na usichokijua, nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi huwa siogopi kitu chochote. Hususan ni vitoto vidogo kama nyie. Nakutana na magwiji, watu ambao wana nguvu zao, sio wewe kipepeo. Na ninataka nikuonyeshe kuwa ngoma ya watoto huwa haikeshi.
Unanibadilishia macho rangi? Sawa. Hapo nimekupa tu kisogo, umeanguka. Je, ningekutazama kama wewe unitazama, si ungekufa kabisa. Kaambie wenzako, mimi siitwi kipepeo, naitwa malaika au nuru.
Samahani, liliniponyoka tu dada mkubwa. Samahani mkubwa.
Nitaendelea kusimama na Baraka mpaka anashinda hii vita.
Bwana mtumishi, naona Roho Mtakatifu ametushushia neema. Nyumba siku zote ikiwa na wageni, maana yake ina baraka. Binti jana nilikwenda kumwombea, alipatwa na matatizo, lakini alinielezea pia ana shida, kwa sababu pale kwao wanaishi chumba kimoja na kaka yake. Niliona sio vema nikamchukua, akawa anakusaidia baadhi ya kazi hapa nyumbani na akawa anakaa hapa.
Asante sana mume wangu, kwa sababu hata hivyo tulikuwa tukitoka kwenye kongamano nachoka sana. Karibu mwanangu.
Asante mama, nashukuru.
Mume wangu, nilikuwa nataka nikuulize, ameokoka?
Nimemuongoza kwenye sala ya toba, anaonekana yuko vizuri na mwenyewe amesema ni mwimbaji ana kipawa. Naamini atahudumu vizuri. Akija kuwa mzoefu atakuwa pamoja na wenzake.
Amina mume wangu. Karibu binti yangu,
Asante.
jisikie huko nyumbani.
Asante.
Natumaini utanishindia Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bila shaka Baraka, kuna siku nikuja kuhudumu kwa Pastor Masembe, nilikuona unafaa sana. Yaani Mwenyezi Mungu amekupa sana kipawa na ukikitendea haki uko vizuri sana. Vipi hali ya mke wako inaendeleaje?
Kuhusu wifi yako kuna matatizo yalitokea. Mke wangu kafariki katika kifo ambacho ni cha kutatanisha sana. Kibaya zaidi nimempeleka kwa Pastor Masembe ili aweze kumfufua, lakini imeshindikana. Na kiukweli nimekuwa simuelewi. Mara kwanza aliniambia kwamba mke wangu amefariki katika njia ya ushirikina na wanaohusika ni ndugu zake. Baada hapo akaja akanijibu tena akaniambia mke wangu hajafariki wala hakuna nguvu za giza zozote. Kiukweli nimeshindwa kumuelewa miujiza anayoifanya kwa watu wanatoka Burundi, Rwanda, Kongo kwa ajili ya kuja kufanya miujiza. Lakini kwangu ameshindwa, ndio maana nimeona haina haja ya kuendelea kuhudumu kwenye madhabahu yake. Nitahudumu wapi? Nitahudumu vipi? Nitapata wapi hiyo nguvu dadangu?
Baraka, kwa kifupi hata mimi mwenyewe nina matatizo makubwa sana. Yaani mimi mwenyewe matatizo yangu unavyoniambia, yaani hii unavyoniambia huyu pastor, nashindwa kuelewa kiukweli. Kwa sababu huyu Pastor Masembe unayemzungumzia wewe, kitendo alichonifanyia mimi, yani sielewi. Mimi mwenyewe nimejikuta nimelala na Pastor Masembe bila kujifahamu.
Jisikie huru, hapa ni nyumbani, unaweza ukasahau yale uliyopitia, ukaanza maisha mapya sasa.
Asante baba.
Maana maandiko yanasema yoyote mwenye kujinyenyekeza kwake, basi Baba hufungua njia na lile lililofungwa litaonekana kung'aa. Hivyo una kila sababu ya kuanza maisha mapya na kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu. Maana Baba anasema yeyote mwenye kunikimbilia basi nitamjibu kwa wakati. Grace, karibu sana binti mzuri.
Asante baba.
Macho yangu ya nyama yananionyesha ni mkarimu na una roho nzuri.
Naamini ataishi vizuri hapa kwetu. Karibu sana.
Asante baba, nashukuru.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
niko ndani, utamwelekeza majukumu yake. Nafikiri hana shida.
Hamna shida mume wangu. Karibu sana. Jisikie uko nyumbani.
Asante, usijali.
Mwanalala naye kivipi?
Hata mimi mwenyewe yani sijui nilifikaje fikaje pale. Yaani kiukweli sijui.
Kwa nataka kuniambia kakufumua.
Hapa nilipo nina mimba. Yaani sijui hata hii sura yangu nitaiweka wapi. Jinsi ninavyomheshimu mke wake, yani unajua sijui. Alafu nikienda kwenye jamii sijui itanichukuliaje. Yaani Baraka, ninachoumia mimi sio kulala na yule mtu. Nimelala naye bora ingeisha. Sawa, ningemaliza hivyo hata kwa kuficha. Lakini mpaka ifika stage hapa naongea, ninaongea kwa sababu ya aibu niliyokuwa naye ndani ya moyo wangu.
Naona peji za udaku zikaenda kukuzalilisha. Kwa sababu Naomi wewe ni mwimbaji mkubwa sana. Ilikuwa kuwaje Naomi paka kakufurumua mama yangu paka guest unaenda? Ilikuwa kuwaje? Yaani unataka kuniambia, unajua sikuelewi. Yaani mtu anaenda moja kwa moja naye guest. Alafu unataka kuniambia kwa kwamba eti umefanya naye bila kujua.
Basi Baraka ndio hivyo. Yaani sijui. Kwa mimi ninachokuomba Baraka, wewe ni mtu wangu wa kwanza nakuambia. Yaani na nimefurahi tu kwamba tunakutana, nimeweza kukuambia. Na hii ni mchungaji aliambia iwe siri yangu, na sijui atanifanya nini yule baba. Maana kama wewe unakuja upande wako unaniambia mke wako hauelewi, na mimi nakuja upande wangu najishtukia kabisa nimelala na mchungaji bila kudhamiria. Yaani sijui, nakumbuka tu awamu ya mwisho kwamba nilimkataa, lakini nimefikaje loji? Nimefanya ni vipi tena? Yaani sijui.
Watu walivyokuwa na kubinuli kusikii.